Na mtazamaji, jopo lililokuwa likitathmini utendakazi wa makamishna wanne wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC almaarufu kama Cherera 4 limetoa ripoti yake. Likiongozwa na Jaji Aggrey Muchelule, jopo hilo limependekeza Rais William Ruto kumbandua afisini Kamishna Irene Masit ambaye ndiye pekee aliyesalia baada ya wenzake Juliana Cherera, Francis Wanderi na Justus Nyang'aya kujiuzulu.
Baada ya ngoja ngoja, hatimaye ripoti ya jopo iliyobuniwa na Rais William Ruto kutathmini uwezo wa utendakazi wa makamishna wanne wa Tume Huru ya Uchaguzi na Uratibu wa Mipaka nchini IEBC maarufu Cherera 4 limetoa mapendekezo yake baada ya kusikiza kesi ya kamishna aliyesalia afisini Irene Masit. Jopo kazi hilo lililoongozwa na Jaji Aggrey Muchelule limemwasilishia Rais William Ruto ripoti ya kupendekeza kubanduliwa kwa Masit katika nafasi hiyo hii leo katika ikulu ya Nairobi. Kusikizwa kwa kesi hiyo kulikamilika Februari tarehe 20 baada ya pande zote mbili za mashtaka kutoa ushahidi wao wa mwisho.
The tribunal embarked on the assignment immediately upon being sworn on 2nd December 2022. Subsequent to its appointment, the tribunal was notified that three commissioners, Justus Abonyo Nyang'aya, Juliana Whonge Cherera, and Francis Mathenge Wanderi, had tendered their resignations and therefore they removed themselves from the proceedings. The tribunal then commenced proceedings to investigate the one commissioner, Irene Cherop Masit, which we did in accordance with Article 251 of the Constitution.
Kulingana na ripoti hiyo, madai ya utumizi mbaya wa ofisi dhidi ya kamishna Irene Masit yameweza kuthibitishwa. Wakati huo huo, ikiongeza kwamba palikuwa na ukiukaji wa katiba katika hafla ya kutangaza matokeo ya uchaguzi wa urais katika ukumbi wa Bomas tarehe 15 mwezi Agosti.
Your Excellency, the tribunal has discharged its function in strict observance of the law and adhered to the rules of natural justice, and has conclusively inquired into all the allegations as outlined in the petition and has prepared a report on the findings and recommendation therewith. Your Excellency, the findings derived from the investigations have satisfied the tribunal that the allegations of serious violation of the Constitution and other laws and gross misconduct have been proved to the required standard to qualify our recommendation for the removal from office of Commissioner Irene Cherop Masit.
Kando na Masit, ripoti hiyo pia imewapata na makosa makamishna wengine watatu wakiongozwa na aliyekuwa naibu mwenyekiti wa IEBC Juliana Cherera, Justus Nyang'aya na Francis Wanderi ambao walijiuzulu.
An opportunity to serve in a constitutional office like the IEBC, including all other constitutional offices, is a great honor and it is a privilege. And officers who serve in offices like this must realize that as they discharge their mandate, they must do it in accordance with the Constitution.
Kubanduliwa kwa Masit kutaongeza pengo katika tume hiyo, ikimaanisha kwamba sasa pana kibarua ya kuunda upya tume nzima ya IEBC baada ya kujiuzulu kwa makamishna watatu na kustaafu kwa wengine watatu baada ya muda wao kukamilika, ambapo Rais William Ruto aliweza kutangaza nafasi hizo. Hata hivyo, tume ya huduma za umma imeanza shughuli ya kuwasaili watu 11 wanaomezea mate nafasi hizo.
Congratulations on discharging this responsibility that was bestowed upon you and your team to discharge a constitutional responsibility. As you have said yourself, this is the very first time we are having proceedings under Section 251 of the Constitution. And it is always an important thing.
Samson Jura, Mwanga wa Ebru.